Watu wameitika, watu wamefurahia shangwe.
Nashukuru Allah. Nashukuru Allah tumecheza mchezo salama na siwezi kusema labda mimi ndo kipenzi chao, lakini kidogo kuna mafans wangu wameridhika kuniona nimerudi tena uwanjani.
Kuna namna wakati TRA wanathibitisha kushiriki huku ulifurahi ukasema yes, narudi nyumbani japo na timu nyingine na natamani kwenda kucheza tena pale.
Kwa sababu kitu ambacho nimefurahi zaidi kwamba watu hawajaniona muda mrefu sana na walitamani sana kuniona. Kwa hiyo nilipopata opportunity hii ya kuja huko Mapinduzi nikasema la, acha nikafurahishe mafans wangu.
Tuzo yako ya kwanza kwenye michuano hii milioni 1 unaipata. Kwako ni faraja kiasi gani katika uwanja huu?
Ni faraja sana na namshukuru sana mamangu. Unajua kabla ya mechi mama akanipigia simu akaniambia cheza, unachukua tunzo mwanangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru sana mama kwa baraka zake.
Kwa namna moja nyingine mechi ilikuwaje? Kwa sababu ni kama KVZ pia walipania kupata alama tatu.
Mechi ngumu, hata kuna rafiki zangu humu ndani ya timu niliwaambia kwamba hii mechi ni ngumu sana kwa sababu wachezaji wa Zanzibar wanaposikia wanacheza na timu kutoka Dar wanakuona, kwa sababu siwezi kusema wanafanya kitu kibaya, wanafanya kitu kizuri kwa sababu hata opportunity yao kwa namna moja au nyingine kuja kutafuta maisha Dar ya, kwa sababu huko maisha kidogo riski ipo, lakini si hilo ya mtu mchezaji ambaye anorizika.
Sawa, baada ya mechi hii, mechi inayofuata ni dhidi ya Yanga. Na ndio mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, lakini naamini pia ndio mechi ambayo kama wachezaji mnatamani pia kuprove kwamba na nyinyi inawezekana pia kucheza timu kubwa. Kwako binafsi, lakini kama timu mnaona itakuwa ni mechi aina gani?
Hatutacheza hivi. Hatutacheza hivi. Yaani leo tumeingia na confidence kwamba watu tunawafunga na kwenye mpira ni kitu kibaya na hakitakiwi. Lakini tumeingia tumeona kawaida tunaweza tukacheza sisi kawaida, lakini risk haikuwa yetu. Nao ni binadamu pia, wana nguvu pia, wanaume hivyo.
Na namna eneo la katikati pale umekichafua, unakutana na Young Africans unakutana wote mafundi katikati pale.
Hamna, siwezi kutuma salamu kwa mtu yoyote kwa sababu ni mpira. Naweza kusema natuma salamu kwa mtu naingia dakika moja nyama goti. Kwa hiyo siwezi kusema natuma salamu kwa mtu, lakini itakuwa ni mechi nzuri ambayo watu tunajuana. Ni mechi nzuri. Mimi ni mwanamume bwana. Siwezi kusema eti naenda kulose. Naenda kuwin kaka. Naenda kuwin.
Unaambia nini wana Tabora sasa?
Naambia kwamba tumejipanga pia wasituache mkono kwa sababu sisi tunajitolea kwa sababu yao. Na wanapotuacha mkono tunakuwa tuna disappoint kiasi fulani. Kwa hiyo wanatakiwa tushike mkono hivi hivi kama wanavyotushika. Tunawashukuru pia na tunawapenda.
Shukrani.
Asante.